Kuna watu, kuna Wakristo hawasomi Biblia. Unajua siku moja mimi nilikuwa nimevaa nguo hivi. Unajua kwa kawaida wa Sabato hizo waga wavae kama nilivyovaa mimi hivi. Nikavaa joho kama nilivyovaa hivi hivi. Nakwambia niliandikwa message mpaka Uingereza. Nilikuwa kwenye mtandao. Mbona umevaa kama Wakatoliki? Kama nani kuloga? Nyinyi mwenye Wakatoliki. Kwa unasoma Biblia kweli wewe? Mungu ameagiza hili ndio vazi la kuvaa watu wa Mungu kama makuhani, watumishi wa Mungu. Soma Kutoka 38, 39, endelea. Mungu akamwambia Haruni, utashona nguo utavaa hivi, lakini na wao wa Sabato hivyo hivyo walipoona Wakatoliki na wao ni yale yale. Anakuambia duniani ina shida. Walipoona kile kwamba na wenyewe zama za giza Wakatoliki waliua watu wa Mungu wengi, zama za Rumi za upagani kipindi kile, wakawachukia mpaka na nini? Wakachukia mpaka na nguo hizo. Kwani ndio wao walioanzisha hizi nguo? Nakuuliza, ndio wao walioanzisha au ni wao au ni Mungu? Ni yale yale. Yaani kila ambacho kwa sababu wakikimbia na wao pia ni yale yale. Sema hapana, unajua haya wana mavazi ya Katoliki. Mungu ndo ameagiza makuhani wavae kama nilivyovaa mimi hivi. Wala sio Wakatoliki. Hiyo suti ambayo tunavaa masuti hapa, suti hata ukienda kwenye pombe, kwenye kilabu, kila mtu amevaa nini? Amevaa suti. Ila sio mchungaji. Huwezi ukatembea mtaani ukuta mtu amevaa kama nilivyovaa mimi hivi, anatembea mtaani. Ushawahi kuona? Ukaenda kwenye baa mtu mtu amevaa hivi, yuko kwenye baa. Lakini masuti yetu tunaovaa masuti haya. Nini kila sehemu? Wezi wanavaa suti, ila mwizi hawezi kuvaa hivi. Huo ndio ukweli. Mwizi hawezi kuvaa hivi, atavaa suti, atavaa tai. Nenda mpaka Makonde wanavaa tai, wanavaa suti. Makonde kwenye mabasi hawezi kuwa kuvaa hivi. Ndio Mungu akasema Haruni na wanawe, Haruni watavaa vazi la namna hii. Hasa leo Wasabato na wao wakawaachia wanani? Hao ni Wakatoliki, hao ni Wakatoliki. Na umeloga nani asubuhi ya leo? Nani aliyekuloga wewe? Mungu ameagiza kwenye Biblia Kutoka 39 imeandikwa mahali pale mavazi ya makuhani. Kwa sababu yale yale wanani? Wanikolai. Wanani? Wanikolai. Maana kila sehemu wanapoinuka wanani? Wanikolai. Wakawa na jambo jema Wanikolai, lakini sasa kwa sababu ni wanani? Ni Wanikolai, yaani watu wa leo wanakataa mpaka mema. Biblia inasema wayachukia matendo ya wanani?
Ya Wanikolai.
Matendo yao ndio yachukie matendo ya Wanikolai. Sio Nikolai. Nikolai ni mtu wa nani? Amejaa roho wa nani?
Wa Mungu.
Ana hekima. Miongoni mwa watu wote ana hekima. Amejaa roho wa Mungu. Huyo ndio Nikolai. Chukia matendo ya wanani? Ya Nikolai. Usichukie Kristo, chukia matendo ya wanani? Ya Wakristo wanaoishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Dunia iko hivi. Kwani ni nani anayevaa mavazi mazuri mimbarini kama Wakatoliki? Nani yuko kwa jinsi? Hata mtu kweli. Kuna kanisa gani linalovaa vizuri wahudumu wa watakatifu kama Wakatoliki? Wa nani?
Alipo.
Nani?
Alipo.
Ni Msabato? Nani? Si Katoliki? Maana kwa nini? Hata kama ana maovu mengine ndani yake, ana mambo mengine ambayo haendi sawa, lakini huwezi ukamhukumu. Kwa nini? Kwa mavazi, kwa ibada yake ndani ya hekalu, utulivu, kimya, kicho, mimbari nzuri zimepangwa vizuri. Unapoingia kwanza, kwa kweli unaingia kwa nani? Kwa watu wa Mungu. Unapoingia mle ndani, kichwa vizuri, watu wamevaa vizuri, kila jambo linafanywa kwa mpangilio sahihi. Huwezi ukasikia kelele, siku akapiga kitu kingine anakohoa, mwingine anafanya nini? Hakuna. Kama kinanda kikipigwa kwa heshima, kwa utaratibu, kwaya zinaimba kwa utaratibu. Wanikolai. Kwa unapoongea habari ya Wanikolai ni somo pana. Ni mambo mapana ambayo leo yapo pia kwa Pale akaja mtu mmoja amevaa kanzu. Amevaa nini? Amevaa kanzu. Msabato mmoja hivi. Tukamshangaa, mimi nilikuwa ni miongoni mwao. Nilikuwa niko mchanga. Tukamshangaa, mbona wewe unavaa kama Waislamu? Amevaa nini? Amevaa kanzu. Jamani. Hivi ushakuona wanawake wa Kiislamu wanavyovaa na Waislamu wenyewe wanavyovaa wanapoenda kwenye ibada ya Ijumaa? Hivi utalinganisha na Wakristo?
Hapana.
Hivi kanzu yako iko wapi siku hizi? Sio kanzu yako. Ndio unaweza kwa wewe zimeanza. Mbona kuna wewe ulikuwa kuna kanzu hapa? Bwana asifiwe. Nani mwanamke gani? Hivi kusema ukweli, hivi wanawake wa Kikristo na wanawake wa Kiislamu ukiwaweka hapo wako watu wa Mungu.
Waislamu.
Hukumuni wenyewe ni songe ni wake nani?
Waislamu.
Waislamu.
Kwa sababu ya nini?
Ya mavazi.
Mavazi yao ni mazuri. Unashangaa leo vina vya Ukristo vinavaa mpaka hii inaonekana. Unatembea kwa mke wa mtu mpaka inafanya nini, inaonekana maana nini? Hiyo kweli ni heshima ndani ya nyumba ya Bwana. Unatembea mpaka hapo nje, unatembea tembea hivi, na simu nini nini, uikapo kufanyeje? Bwana hivi, si tembee tu. Tumeyataka.